Pacific
Na nitaenda kukabidhi hii fimbo kwa Pastor Pacific kama alama
as a symbol that he will continue to fight the battle in this place,
kwamba ataendelea kupigana vita katika eneo hili,
to keep preaching the word.
kuendelea kuhubiri neno.
And the word from the Lord to Pastor Pacific is the following.
Na neno la Mungu kwa Pastor Pacific ni kama ifuatavyo:
Esfuérzate y sé valiente. Be strong and courageous.
uwe hodari na moyo wa ushujaa.
The Lord is with you.
Mungu yuko pamoja nawe.
Please speak about Jesus Christ, the Son of God.
Tafadhali ongea kwa habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu.
His coming is very soon.
Anarudi muda si mrefu.
Matthew 24.
Mathayo 24
He gave us some late signs before his coming.
ametuonyesha dalili za kuja kwake.
Wars and rumors of wars.
Vita na dalili za vita.
Nation against each nation.
Mataifa kupigana na mataifa.
There will be hunger in the last days.
Kutakuwa na njaa katika siku za mwisho.
There will be earthquakes in the last days.
Kutakuwa na matetemeko ya nchi katika siku za mwisho.
There will be famines.
Kutakuwa na njaa.
And Jesus said, when you see all these signs,
Na Yesu alisema utakapoona haya yote uwe tayari,
get ready. Because he will appear in the clouds.
kwa sababu atatokea mawinguni.
The trumpet sound.
Parapanda italia
And the dead in Christ will rise up first.
na waliokufa katika Bwana watafufuliwa kwanza.
And then we which are alive
Na sisi ambao tuko hai
will be caught up together in the clouds
tutanyakuliwa pamoja katika mawingu kumpokea Yesu Kristo,
to meet the Lord Jesus Christ. And we will be with him forever and ever.
na tutakuwa pamoja naye milele na milele.
How many want to be with Jesus forever and ever?
Wangapi wanataka kuwa na Yesu milele na milele?
Can the whole church stand, please?
Naomba kanisa lote tusimame.
Please stand.
Tafadhali simama.
And I want you to reach out with your right hand,
Nataka unyoshe mkono wako wa kulia,
and my family and the members as witness
na kama kanisa pamoja na familia yangu wakiwa mashahidi, tunafanya jambo hili
that we do this in the name that is above all names,
katika jina lipitalo majina yote,
in the name of our Lord Jesus Christ.
katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
This is just a stick, but it's a symbol.
Hii ni fimbo tu, lakini ni alama.
Hold on to it.
Ishikilie.
Pastor Cuevas, hold on to it.
Pastor Kwemas, shikilia hiyo.
In hard times, in good times, no matter what comes your way,
Katika nyakati ngumu, katika nyakati nzuri, haijalishi nini kitakuja kwako,
be a faithful servant of God
uwe mtumishi mwaminifu wa Mungu mpaka atakaporudi, katika jina la Yesu.
until he calls us all. In Jesus' name. Let us all pray now.
Naomba tuombe sasa.
Pick it up.
Inyoshe juu.
Father, our Lord God,
Baba na Bwana wetu,
how gracious is your name throughout the whole world.
ninaliinua jina lako juu ya dunia yote.
You are so beautiful, God.
Wewe ni mzuri Bwana, wewe ni wa ajabu,
You are so wonderful. You're a merciful God.
wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu mwaminifu, unatupenda pasipo mwisho.
You're a faithful God. You love us. Infinity. We love you, Jesus.
Tunakupenda Yesu,
And we thank you for Pastor Pacific.
na tunakushukuru kwa ajili ya Pastor Pacific.
Thank you for him and his wife.
Asante kwa ajili yake na mke wake.
Thank you for the people you have put around him.
Asante kwa watu uliompa.
Thank you for the servants.
Asante kwa watumishi.
The servant Fiston
Asante kwa mtumishi wa Mungu Fisto na wachungaji wengine wote, pamoja na mashemasi, pamoja na kwaya, pamoja na wanamuziki.
and the other pastors and the deacons and the choirs, musicians. We lift up your name, Jesus.
Tunaliinua jina lako Yesu.
We lift up your name.
Tunaliinua jina lako.
We exalt you. Come on, church.
Tunakuabudu.
Somebody exalt the name of God.
Kanisa, anza kuliinua jina la Bwana.
Exalt him. Praise him.
Liinue jina la Bwana kwa kinywa chako, liinue jina la Bwana, liinue jina la Bwana.
Come on, praise him. Lift up your hands. The glory of God is here. The glory of God is here.
Utukufu wa Bwana uko hapa. Utukufu wa Bwana uko hapa.
We glorify your name. Hallelujah.
Tunalitukuza jina lako.
We ask you, Lord, a double portion on Pastor Pacific, a double portion in the name of Jesus.
Tunakuomba Bwana katika jina la Yesu, juu ya Pastor Pacific, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Woo, glory
Bwana.
Thank you, Father, for you have done great things.
Asante Baba kwa kuwa umefanya mambo makubwa.
You have done great things.
Umefanya mambo makuu.
And we bless you forever and ever.
Na tunalibariki jina lako milele na milele.
I will bless the Lord, O my soul, and all that is within me.
Nitaendelea kutukuza Bwana. O roho yangu na chochote kilicho ndani yangu, nitukuze jina lake.
Bless his holy name. Amen.
Amen.
Give him a clap offering. God bless you.
Mungu akubariki. Mororo, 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 mororo.
Woo! Hallelujah. Make a joyful noise unto the Lord. Come on, people, make a joyful noise unto the Lord.
Mororo, mororo, mororo.
Somebody shout amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Somebody shout hallelujah.
Mtu mmoja aseme haleluya.
Somebody praise the Lord.
Mtu mmoja amtukuze Bwana.
Somebody lift up the name of Jesus.
Mtu mmoja ainue jina la Bwana.
Woo! Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
We thank you, Lord.
Tunakushukuru Bwana.